إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، ونشهد أن نبينا وعظيمنا وقائدنا مولانا محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق. من يطع الله ورسوله فقد رشد، ومن يعصهما فلا يضر إلا نفسه وسيجزي الله الشاكرين. أما بعد، إخواني، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ndugu zangu, baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yeye na ahlu zake na masahaba zake na wale wote waliomfuata kwa mwenendo mzuri. Baada ya kumshukuru Allah, niwashukuru ndugu zangu wa Safina na Islamic Foundation kwa kazi nzuri hii ambayo imefanya ya kutukusanya hapa kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ili tuje kukumbushana yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anayapenda na kuyaridhia, lakini vile vile kukatazana yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameyakataza na hayaridhii. Kama walivyonichagulia viongozi wangu na mashekhe zangu, maudhui yangu ni kuamrisha mema na kukataza maovu. Ni maudhui maarufu ambayo nadhani ndiyo lengo hata la kongamano hili, kutukusanya hapa ni kwa ajili ya kuamrisha mema na kukataza maovu. Ndugu zangu, maudhui hii ni maudhui ndefu na hasasa, kwa sababu ina vitu vingi ambavyo jamii inavihitaji na ina faida zake nyingi mno, hatuwezi kuzichaja hapa. Lakini moja ya faida ni kwamba unapoamrisha mema na kukataza maovu unapata rehma za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah anakuhurumia kwa kufanya kazi nzuri ambayo amewapa mitume na wewe ukawaiga mitume. Lakini la pili, ukiacha rahma, kazi hii inakupa ujira kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu dini yetu tukufu ni dini ya kunasihiana kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini jambo la tatu, kuamrisha mema na kukataza maovu kuna tukinga tuepuke laana. Watu wanaoishi bila kuamrishana mema na kukatazana maovu wanaishi na laana ya Mungu. Na nyote ndugu zangu mnafahamu, Allah akishakulani we huna lako tena katika hii dunia, kwa sababu unaishi huna mapenzi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala wala mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lakini jambo la nne, unapoamrisha mema na kukataza maovu unapata radhi za Allah. Allah anakuwa anakuridhia na unathibitisha imani yako ya kisawasawa ya kumwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Kwa sababu kuamrisha mema na kukataza maovu ni amri ya Allah na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini jambo la tano ni kukubaliwa dua yako. Ukiwa unaamrisha mema na kukataza maovu, ukiomba dua Allah anakusikia, kwa sababu unapoamrisha mema na ukataza maovu unaudhika kwa yale yanayomuudhi Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lakini jambo la sita, utapata kufaulu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, maana Allah subhanahu wa ta'ala amewaita wanaoamrisha mema na kukataza maovu watafaulu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Katika Qur'ani tukufu zimetajwa sifa katika Suratu Tauba aya 71. Suratu Tauba aya ya 71. Moja katika furaha kubwa ni kwamba kuna watu tumekuja hapa tumejiandaa na kongamano, kwa sababu tunaandika ili kesho tukipata fursa na sisi tuwe wafikishaji wazuri. Na sisi watunzi wa mada, alhamdulillah, tumenukuu, nukuu zetu zinarejea. Allah subhanahu wa ta'ala katika Suratu Tauba anasema, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, wal mu'minuna wal mu'minatu ba'dhuhum awliya'u ba'd, waumini wanamume na waumini wanawake wao kwa wao ni marafiki, wao kwa wao ni watu wa karibu, wao kwa wao wanasaidiana, wao kwa wao ni ndugu. Waumini wa kike na waumini wa kiume. Kwa imani hii Allah akataja sifa, yaamuruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar, wanaamrishana mema na wanakatazana maovu. Mtu mwenye imani kwa ajili ya Allah akikosa amru bil ma'ruf wa nahyu 'anil munkar, amejitoa kwenye boma salama, anajiangamiza yeye mwenyewe. Na tunaposema wanaamrisha mema wanakataza maovu, ni ile kadri ya uwezo wako. Huwezi kuishi bila kuamrisha mema na kukataza maovu, kadri ya uwezo aliyokupa Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha akasema wayuqimuna salata wa yu'tuna zaka, lakini sifa zao zingine mbili, wanasimamisha sala na wanatoa zaka. Sifa ya imani ambayo ni bora ya imani, kuamrisha mema na kukataza maovu na kusimamisha swala na kutoa zaka. Kisha Allah akatoa sifa zingine mbili, wayutiuna Allaha wa rasulahu, wanaishi wakichunga mipaka ya Allah, wanamtii Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ulaika sayarhamuhumullah, watu hao Allah atawahurumia. Na hilo ni jambo la kwanza nimelitaja, kuwa unapata rahma kwa sababu ya kuamrisha mazuri na kukataza mabaya. Wanazuoni wanasema ulaika sayarhamuhumullah, ay la yu'adhibuhum, maadamu Allah amesema anawahurumia, basi hatowaadhibu. Hatowaadhibu kwa sababu wana sifa hizo walizozishika, wanaamrisha mema, wanakataza maovu, wanasimamisha swala, wanatoa zaka, wanamtii Allah na mtume wake. Sifa sita hizi. Wanazuoni wanasema Muislamu hatakiwi kujitoa ndani ya sifa hizi, na atakayejitoa ndani ya sifa hizi amejisababishia yeye mwenyewe matatizo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa nyumbani unaishi na watoto, wewe kaka yangu, na nyumbani unaishi na watoto, wewe shemegi yangu, Nyumbani unaishi na watoto, we baba yangu na mama yangu, una nafasi yako ya kuamrisha mema na ukataza maovu. Na hapo siwezi kuingia sana kwa sababu mashekhe zangu wamepaeleza vizuri, mpaka wengine hutolea mifano hapa. Mama anaona masulia ya kuwafokea watoto ni ya baba, na baba anaona ni masulia ya mama, na yeye anasema kabisa, mama kasema bwana, mimi nitasema nini? Haya mambo ya mama kasema au baba kasema, wewe utasema nini? Hayo majibu natuambia sisi, lakini mbele ya Allah hutokuwa na majibu hayo, kwa sababu kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, nyinyi wote ni wachunga na kila mmoja ataulizwa alichokichunga. Arrajulu ra'i mas'ulu an ra'iyatihi, arra'i fi baitihi walmar'atu ra'iyatun mas'ulu an ra'iyatiha, mas'ul fi baiti zawjiha. Mwanamume ni mchunga, ataulizwa alichokichunga ndani ya nyumba yake, na mwanamke ni mchunga, ataulizwa alichokichunga ndani ya nyumba yake ya yeye na mumewe. Kwa hiyo kwa maana nyingine hakuna swala la kumwachia fulani ndiye atafanya. Hutokea baadhi ya masala, nyumba ambayo imetahiniwa, mtoto wa kike akaja saa 5 nyumbani au saa 6, baba kishalala, anagonga geti la nyuma, mama anafungua kwa sauti ndogo sana, wewe utaniletea matatizo kwa baba yako, baba yako akijua utaniletea shida. Hivi ulikuwa wapi saizi? Hebu ingia ndani huko. Unadhani hapo umemaliza? Wala hujamaliza. Kwanza hiyo ni khiana ndani ya maisha ya ndoa, kuwa unaona munkar badala ya kuzua ugomvi mpaka baba akashtuka. Atakaposhtuka akauliza nini, mbona kuna kilio? Ambia mshenzi ndiye anaingia saizi hapa nyumbani, mjinga sana mtoto. Bali unamwambia ingia polepole, chakula chako kwenye hotpot kiko chumbani, chukua kula, lala. Baba yako akijua kazi yako. Wewe ni mwanamke mwenye khiana, na baba mwenye khiana yuko hivyo. Mtoto anavaa nguo ambazo hazifai, mama anaweza akaja ajua, mafulani, mbona watoto wa Sheikh Mauba wanavaa tu, mbona watoto wa Sheikh Hamza wanavaa, watoto wa Sheikh Hassan. Wewe unapigia mfano mwanadamu, sisi ni wanadamu. Kwani wewe unadhani chura kukaa ndani ya maji ndio anakunywa sana? Anakunywa akiwa na kiu tu, akiwa na kiu ndio anakunywa, lakini sio kwamba anakunywa anakunywa. Kwa hiyo si vizuri kupigia mifano kwa watu. Sema Mtume swalla sallam ndiye amesema hili halifai. Kwa hiyo mwache avae leo siku moja tu. Kama siku hizi za wenzetu, ambia mwache naye avae suruali na t-shirt. Utakwenda kujibu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah akasema inna Allaha azizun hakim, hakika Allah ni mwenye nguvu, haya anayekukatazeni mkiyafanya atakuadhibuni. Na ni mwenye hekima, haya anayekukatazeni kwenu hayana faida, yeye anajua zaidi. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema bi'sa qaumun la ya'muruna bilqist, bi'sa qaumun la ya'muruna bilma'ruf wala yanhauna 'anil munkar. Ni watu wabaya sana ambao hawaamrishi uadilifu. Yaani ukaiona dhulma pahala ukaikataza, unanyamaza. Mtume swalla sallam anasema hao ni watu wabaya. Kisha akasisitiza akasema tena bi'sa qaumun la ya'muruna bil ma'ruf wa la yanhauna 'anil munkar. Ni watu wabaya sana. Yaani ni nyumba mbaya sana isiyofaa, nyumba ambayo inashindwa kuamrisha mema na kukataza maovu. Ndugu zangu, suala la kaburini kila mtu anakwenda kwa wakati wake. Amrisha mema wende ukanusurike mbele ya Allah, na kataza maovu wende ukanusurike mbele ya Allah. Allah subhanahu wa ta'ala katika Suratu Nisa aya 114 anasema khaira fi min najwahum illa man amara bisadaqatin au ma'rufin au islahin baina an-nas wa man yaf'al dhalika mardati llah sawfa nutihi ajran 'azima. La khayra fi kathirin min najwahum, la najwahum, hakuna kheri yoyote katika vikao wanavyokaa watu vya siri. Bisadaqatin, isipokuwa kama watoto watu wana mambo yao wanayozungumza, miongoni mwa ajenda iwe ni kujitolea kwa ajili ya dini. Na tunaposema sadaqa katika hadithi Mtume sallam amesema, man kana indahu quwwa falyunfiq biquwwatihi wa man kana indahu ilm falyunfiq biilmihi wa man kana indahu jah falyunfiq bijahihi. Atakayekuwa na nguvu ajitolee nguvu hiyo kuitoa kwa ajili ya dini yake. Hapa sadaka maana yake uwe tayari kutoa chochote kwa ajili ya dini yako, utengeneze akhira yako. Ndiye akasema mwenye nguvu ajitolee nguvu zake. Sasa watu wanajenga msikiti, wewe huna simenti ya kuwapa, wala huna uwezo wa kupelekea kokoto wala mchanga, lakini una uwezo wa kunyanyua tofali ukasogeze. Kanyanyue tofali usogeze, ndio sadaka yako hiyo. Kisha akasema atakayekuwa na nguvu atoe nguvu zake, atakayekuwa na cheo, cheo chake akitumie kwa ajili ya manufaa ya akhera. Yaani wewe una cheo chochote kikusaidie cheo hicho, sio cha kuwatambia watu, kikusaidie uende ukapate akhera. Kisha akasema Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam, Allah subhanahu wa ta'ala katika hadithi hii, au maarufin, au kikao hicho kikikaa katika ajenda ya kikao hicho iwe ni kuamrisha mema na kukataza maovu. Yaani mzungumze mtakaoyazungumza, basi jambo la kuamrishana mema na kukatazana maovu liwepo. Kisha akasema au islahin baina nnas, au kuyatengeneza yaliyoharibika katika maisha ya watu. Tafsiri ya hadithi hii nilipokuwa ninaisoma zaidi ya karatasi mbili, ibidi ninyofoe tu, maana wengine wametaja islahin baina nnas ni pamoja na kujenga shule, islahun baina nnas ni pamoja na kujenga hospitali, islahun baina nnas ni pamoja na kuwa sehemu wanakohitaji maji hawana, watu wawachimbie kisima. Unarekebisha, unatengeneza yaliyoharibika ndani ya maisha ya watu, na humo ndiye mnapatikana amru bil ma'ruf wa nahyu anil munkar, kusuluhisha wawili waliogombana wakapatana. Watu wakigombana wasipopatana, mtu usicheki, hilo jambo la hatari. Kila siku ya Alhamisi na Jumatatu, katika hadithi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, matendo yanapandishwa kwa Allah, kisha anasamehewa kila mja anayesema la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, isipokuwa mtu ambaye yeye na nduguye wana magomvi hawajapatana, daahuma hatta yastaliha. Allah asema hao wawili waacheni mpaka siku watapatana. Hapa kuna ofa ya kila Jumatatu na Alhamisi, Waislamu wasiomshirikisha Allah wanasamehewa madhambi yao. Lakini mtu na nduguye, mtu na Muislamu mwenzie umekiana mafundo, hawa hawasamehewi. Hapa ndipo utaona umuhimu wa amru bil ma'ruf wa nahyu anil munkar. Kisha Allah akasema waman yaf'alu dhalika ibtighaa maradati llah, atakayefanya mambo haya kwa kutaka radhi za Allah, fasawfa nu'tihi ajran adhima, tutampa ujira mkubwa. Hiyo ni Suratu Nisa aya ya 114. Katika hadithi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, man raa minkum munkara falyughayyirhu biyadihi, atakayeona baya kati yenu aliziwie kwa mkono wake. Fa in lam yastati', kama hawezi, fabilisanihi, aseme kwa ulimi wake. Fa in lam yastati', kama hawezi, fabiqalbihi, alichukie kwa moyo. Wa dhalika adhafu liman. Ndugu zangu, Haya masala ya kuwa atakayeona baya kati yenu basi aliziwie kwa mkono wake. Ni mambo mengi sana ambayo unayaona wewe yanatendeka pahala. Sio kila sehemu ambapo panaweza pakatendeka jambo ukaweza kuziwia, lakini hapa yanazungumzwa mambo ambayo yako chini ya uwezo wako. Wewe una rafiki, mnatoka mnakwenda kutembea pamoja, Allah amewatahini, mnaingia pahala kama baa, alafu unasema mimi sinywagi pombe, mimi nitakunywa soda, wewe kama unakunywa kunywa. Hii imani ina shida sana aina hiyo. Anakuwaje mtu ni rafiki yako anakunywa pombe mbele yako na unajua Mola wako hapendi pombe, amesema ni haramu, kisha mnacheka mnazungumza mpaka mnamaliza, na wewe unajisifu kwa watu kwa wana jamaa yangu, lakini bwana anapenda bia ajabu, mimi sinywagi bana. Tunaingia baya, anapiga zake bia, mimi nakunywa soda, tunatoka. Nitafanyaje? Ndio rafiki yangu. Wewe mjinga wewe. Nitafanyaje? Ndio rafiki yangu, wewe mjinga. Ujinga wake ni nini? Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir fala yaq'udu 'ala al-ma'idati tuba'u 'alayhi al-khamr. Anayemwamini Allah, anamheshimu Allah na siku ya mwisho, asikae kwenye meza ambayo inatandazwa pombe, hata kama yeye hanywi pombe. Hakuna kitu hicho. Shekhe wangu hapa nadhani Sheikh Muhammadin kama sio Sheikh Sahib alitumia neno ma'al asafi shadid, kwa masikitiko makubwa. Eti umevaa hijabu alafu unatembea na mtu kavaa suruali na t-shirt, kichwa wazi, eti unajiona uko salama. Wewe hauko salama. Ikishuka laana na wewe inakupitia hapo, na huna la kwenda kusema mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo mwenye kuona ubaya auziwe kwa mkono wako. Hapo ni pahala pa kumwambia tunakunywa soda, kama unakunywa pombe mimi naondoka, siwezi kukaa meza moja na walevi. Mimi hapa maduka 9, walillahi alhamdu wa shukru, nimefungisha ndoa, na nyote wenyeji wa Mwanza mnajua, walillahi alhamdu, nimefungisha ndoa nyingi mpaka sasa. Na nasema hivyo mbele ya mashekhe zangu Sheikh Kombo na Sheikh Qahtani wasikie. Nafungisha ndoa sana sana. Nimefungisha ndoa ya binti, baada ya siku 9 ndoa imekufa. Mahari milioni 3. Kijana kachumbia. Binti akamwambia, nimepata sifa zako, ulikuwa ni mlevi, umeacha? Mimi nishaacha ulevi, kwa kweli mimi nimetulia sasa hivi ninasali. Unajua kuna vijana wengine katika mji wetu akitaka kuchumbia kwako anatafuta msikiti unaoswali naye anaswali hapo. Kila ukitoa salamu na yeye huyu hapa. Kila ukitoa salamu kushoto na yeye huyu hapa. Anakutengenezea mazingira eti huyu anamuonaga msikiti wa Abedi, kumbe jambazi. Anaposa yake anataka ikubaliwe, anajifanya mcha Mungu. Hiyo ni shida moja katika shida tulizonazo Sheikh Kombo na Sheikh Qahtani. Shida kubwa hiyo. Sasa huyu nimekwenda nimemuozesha, baada ya kumuozesha siku ya 9 akalewa. Anafika nyumbani anasema, anaambia binti, wewe unataka kunikataza mimi? Mama yangu hajanikataza, baba hajanikataza, usiniletee za kuleta mambo ya Kiswahili haya. Kwani pombe nini? Ule mwanamke akamwambia, na hijabu yangu niingiliwe na mlevi, hii ndoa imekufa leo. Watu wamebembeleza siku hiyo ya tarehe 9 mpaka nimeitwa mimi. Binti wala hana wasiwasi, amerelax kabisa, sema hapa hakuna ndoa tena, siwezi kuwa mimi nina swali, ninadumu ndani ya swali, ninajitandia vizuri, eti mume wangu mlevi, hakuna kitu hicho. Baba wa binti akanipigia simu, nikaenda. Nilipofika pale, Sheikh Mahuba, wewe ndio ulileta posa hapa, na nilikwambia kabisa tumewekana masharti na mtu wako huyu. Sasa amelewa leo siku ya 9, nimemuita baba ampe mahari yake, sitaki. Mimi nilimwambia baba yake mzee, mimi nakuomba muahidini tu, kama mahari ukishatumia naomba miahidi, inshallah mtampa lini, lakini ndoa haina haja. Sheikh, wallahi naapa sintokunywa tena, sirudi, imeshatoka kula, sintokunywa tena. Unaleta mambo ya ulevi hapa ndani ya Uislamu.
Yeye ndoa ilikufa, wallahi wa billahi, ndoa hiyo ilikufa, mahari alirudi. Sasa yule binti hivi ninavyozungumza akishaolewa na mtoto mmoja. Man taraka shay'un lillahi awadha Allahu khaira minha. Anayeacha jambo kwa huyu ameacha ndoa kwa ajili ya Allah. So maisha, ameacha ndoa kwa ajili ya Allah. Sasa hivi kishaolewa, wallahi ana mtoto mmoja. Kwa hiyo tuna mabinti wanamjua Allah subhanahu wa ta'ala, na tunawaombea wasimame hapo. Hijabu yako haiwezi kukosesha raha, hijabu yako haiwezi kukosesha rahma, utapata rahma tu. Na kitu nataka kusema, ukishika amri za Allah, Allah hakuachi, atakusimamia tu. Waga ni wasiwasi. Na Sheikh Shahid Allah mjaze khairi amezungumza sana mambo ya kutawakal kwa Allah. Kwa hiyo ninachotaka kusema hapa, ndugu zangu wao wazee wangu, ukiuona ubaya kama una uwezo wa kukataza, fanya kila unavyoweza ukataze. Hakuna namna. Mabinti zetu, binti akishaolewa ikatokea bahati mbaya ameachwa, shida inakuwa pale uani, hawana shida naye tena, yuko huru, anatoka temu anaitaka, anarudi temu anaitaka. Alikwishaolewa huyu, imetokea bahati mbaya akaachika. Basi wazazi wangu, wazee wangu, sio sahihi. Wewe utakuwa hauna masuhulia na binti kama kishaolewa yuko kwake, lakini hata olewe mara 5, mara 6, mara 10, yuko nyumbani kwako, wewe ni walii tu, unamsimamia. Sasa anakwenda ovyo, na yeye tena anakuja kutoa huduma nyumbani. Wakati huo huo hapa nyumbani huyu hana mume, analipaje umeme? Pesa anaitoa wapi? Analipa maji, pesa anatoa wapi? Na ndiye anakuwa na sauti pale. Akitokea kijana hata mwenye uwezo mdogo wa kujua dini yake, akisema nyumba zima inamwakia. Nyo, huu umeme mngelipa kama si dada yako. Wewe nini bana, kwani huu ndio wa kwanza tu? Lakini baba huyu anatuemelea hana mwe. Wewe shika adabu yako wewe. Una adabu nini? Wewe ungeweza kutuemelea mchele ukaleta kilo 50. Mtoto ana akili sana bwana. Ha? Binti huyu anaolea ndugu zake, ananunua uniform anafanya. Ni sawa ananunua uniform, pesa anapata wapi baba? Hapo ni kuona munkar ukauacha uendelee. Sio hilo tu, nitoke sehemu hii, hata baadhi ya vijana. Wallahi kijana dada yake hajaolewa, anakuja hawara nyumbani, eti anaambuliwa kupa shem nikupe vocha 5000. Kafurahi katoka 5000. Yaani kama vile sisimizi kapata ganda la mua. 5000 kamwacha dada yake anazungumza na hawara, huyo acha wazungumze. Mjinga wewe. Wewe kaka gani sasa? Mbele ya Mungu utakwenda kusema nini? Huyu hajaoa, hajatoa mahari. Na wewe ndio unamuita fulani. Jamaa amekuja huku. Nitoe basi rafiki yangu. Akipewa 10,000 anatoka anacheka. Huku ni kuona munkar ukashindwa kukataza. Na tumwahi kusema pesa za watu watatu ndugu zangu waziliwi. Pesa ya muuza pombe hailiwi, pesa ya mpiga ramli hailiwi, pesa ya mwanamke anayejiuza hana mume hailiwi. Hawezi kuwa ndiye mtu wa kutuemelea nyumbani kwetu, hawezi kuwa ndiye mtu wa kutuhudumia. Alafu wewe baba umsifu kuwa na akili sana. Akili gani hizi za kuwalisha haramu? Na watu wenye kula haramu kama hii, ukiweka hapa kidole chako hivi, sijui mnaniona vizuri hapa hivi, dua yako haizidi hapa kwa ajili ya kula haramu, haizidi hapa. Yaani ukiomba dua haikubaliwi, hakuna dua unayoomba hapo. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala akatuambia katika hadithi hii, Mtume sallallahu alayhi wasallam akatuambia katika hadithi hii, no, aya Qur'ani, fasawfa nu'tihi ajran azima, tutampa mtu ujira uliokuwa mkubwa. Ndugu zangu, muda wangu na dakika 7, shekhe wangu ananiambia nitumie kidogo, muda kidogo tu. Kwa nini tumesema laana? Kwa nini mtu mwenye kuacha kuamrisha mema anapata laana? Sio tumesema tu, ni Qur'ani tukufu. Allah anatuambia ndani ya Qur'ani tukufu katika suratul Maida aya 78 79, lu'ina alladhina kafaru min bani Israil ala lisani Daudi wa Isa ibn Maryam dhalika bima asaw wa kanu yatadun kanu la yatanahawna 'anil munkari fa'aluhu labisa ma kanu yaf'alun. Wamelaaniwa wana wa Israeli kwa maneno aliyozungumza Nabii Allah Isa na Nabii Allah Daud. Allah anasema dhalika bima asaw wa kanu yatadun. Allah amewalani kwa sababu ya maasi waliokuwa wakiyafanya na kuchupa mipaka.
Mapasi gani? Kanu la yatanahauna anil munkari faalum, walikuwa hawakatazani mabaya wanayofanya. Allah anasema labisa makanu yafaluna, kwa hakika ni mabaya sana waliokuwa wakiyafanya. Maneno haya Allah anatuambia habari za Nabii Daud na Nabii Isa alayhi salatu wassalam, kama vile kuwatahadharisha umma wake, msikubali kuingia huko kwenye laana, msikubali kuingia kwenye laana, msikubali kuacha kuamrishana mema na kukatazana maovu. Atakayefanya hivyo amejiingiza kwenye laana yeye mwenyewe. Luqman alayhi salam kamuhusia mwanaye, ya bunayya aqimi sala amur bil ma'ruf wa nahy anil munkar wasbir ala ma asabak na dhalika la min azmi al umur. Mwanangu, simamisha swala. Una mapenzi gani na mwanaye ambaye hasali na anaishi kwenye chumba chako, wewe ndio unalipa maji, wewe ndio unalipa umeme, anaingiza wasichana hapo, unakeneka meno, unacheka. Wakati mwingine unasema ni kidume, jana leta kafupi kafupi, leo kaleta keupe. Mjinga wewe, unafurahia nini? Unafurahia analeta, yani wewe analeta unacheka, unadhani kitu rahisi hivyo eti? Jana alileta mweupe, leo kaleta mweusi, na wewe ndio unalipa maji na umeme. Utakwenda kushangaa mbele ya Allah. Na sijida kubwa peleka huko, weka motoni tu. Utakwenda kwa sababu nasema haya kwa sababu kazi ya swala ndiyo hiyo. Kazi ya swala ndiyo hiyo, lazima ikuziwe na mambo hayo. Yaani utokee ukorofi na kutokuelewa nyumbani kwako kwa ajili ya Allah. Uonekane umzee ni mkorofi, haeleweki, ndiyo mkorofi, lakini siwezi kukupa chumba na ng'ania wewe, oh mimi sijawa tayari, bado bado nipo nipo kuoa, utaki kwenda kwa pange huko, tafuta pa kukaa huko, tafuta pa kukaa huko, kapange mbali, mimi sikuoni, ili Allah asikuulize, ili Allah siku ya kiyama asikuvishe mzigo, akapange mbali. Unaishi mjini, akakae Igogo, kapange chumba chake, afanye mambo yake. Na hiyo ni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna lahta idha khufiya la yadur ila sahiba, inna dhanba idha ukhfiya la yadur ila sahiba, wa idha dhuhira wa lam yunha darrat amma. Hadithi ya Mtume, dhambi yoyote inayotendwa na mtu kwa siri haimdhuru isipokuwa anaitenda, lakini atakayedhihirisha dhambi ikaonekana kisha isikatazwi, dhambi inawadhuru watu wote. Kwa hiyo watu walijua hilo, na hapa ndiye pahala baba lazima uwe mkali na mama lazima uwe mkali. Kwa sababu gani? Huyu anataka kukuletea wajukuu ambao hawatakuwa na baba mdogo wala baba mkubwa wala shangazi, kwa sababu mtoto wa zinaa hapati upande wa baba. Kwa hiyo ndugu zangu, nakwenda haraka haraka nimalize. Hawa Waisraeli walilaniwa kwa sababu ya kutokuamrishana mema na kukatazana maovu. Allah anasema labisa makanu yafaluni, yalikuwa ni mambo mabaya ambayo walikuwa wakiyafanya. Sisi Waislamu, aya hii inachotuambia tusikubali kuishi bila kuamrisha mema na kukataza maovu. Ni amri, tutapata rehma za Allah subhanahu wa ta'ala. Katika hadith ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, la ta'muruna bil ma'ruf wa la tanhauna 'anil munkar au la yusallitanna Allahu alaykum shirarukum thumma yad'una khiyarukum fala yustajabu lahum. Lazima muamrishe mema na lazima mkataze maovu, sivyo Allah atawasaliti wabaya wenu, wa kunyanyaseni, wa kusumbueni, wa kudharauni. Kisha watu wenu wazuri wataomba dua, Allah hatoikubali. Wanazuoni wanasema Waislamu wakiacha kuamrisha mema na kukataza maovu, basi jamii wanayoishi watadhalilishwa kabisa kabisa. Jamii wanaoishi watadhalilishwa. Kiacha kuamrisha mema na kukataza maovu, jamii wanayoishi watadharaulika. Na kila siku tunaomba Allah atupe mujtama ambayo watu wanatenda mazuri na kuamrisha mema wawe na heshima, na wale wanaotenda baya na kuamrisha mabaya awadhalilishe. Sio sisi hao tunaamrisha mema na kukataza maovu.
Ma min qaumin fihi rajulun ya'malu bil ma'asi wan nasu yarawnahum wa hum qadirun ala yankiru fala yaf'alu illa amahu Allahu bil bala. Hakuna watu watakaokuwa wanaishi pahala kati yao kuna mtu anafanya maasi, wanamuona, wana uwezo wa kumwambia unafanya nini, acha, wasifanye hivyo, ila Allah atawavisha mabalaa. Allah atawavisha mabalaa. Katika tabia zetu za Kiswahili, binti anaweza akazaa mtoto kwa mara ya kwanza wa zinaa, watu wakaja juu, unajua bahati mbaya, unaona jamani, msamehe, mbona mtoto fulani alifanya jamani. Baba kishakasirika hapo, kaja juu amepozwa. Sasa basi atenda wapi? Aliyembebesha mimba muhuni mwenzake, wala hana habari. Kesho anabeba mimba nyingine. Sasa hii ni adharau, watanifanya nini? Watanifanya nini mimi? Mimi nabeba. Mariam alipokuja na Isa amembeba mikononi, watu wake walishangaa sana. Ya ukhta Harun, ma kana abuka imru'u su wa ma kanat ummuka baghiya, fa asharat ilayhim qalu kayfa nukallimu man kana fi mahdi sabiya qala ana abdullahi atani Allahu kitab. Dunia ilikuwa huko, yani lilikuwa ni jambo la aibu sana mwanamke kuzaa bila mume. Mariam alipokuja na Isa amembeba mkononi, watu wote walishtuka. Wewe dada yake Haruna, wewe baba yako hakuwa mwanamume fasiki malaya, wala mama yako hakuwa hivyo. Vipi leo unakuja na mtoto hana baba? Umeleta jambo la ajabu sana. Dunia ilikuwa hapo hapo, watu wameondolewa hapo, waone kuwa hakuna shida mtu akizaa mtoto wa zinaa. Na wanaharakati wanaandama serikali ihakikishe na mtoto wa zinaa na yeye atarithi. Serikali haijakubali. Serikali haijakubali. Serikali ya Tanzania hii inaandamwa, wanaiandama wanaharakati kuwaipitisha sheria na mtoto wa zinaa arithi. Serikali inasema hamna. Ina watu wenye hekima na busara, inasema hamna, hamna. Kwa sababu akifungua mlango huo shida yake nini? Kila mtoto atakayekuja, na mimi mtoto wa marehemu Mahuba, na mimi mtoto wa marehemu, mtaziwa ngapi sasa? Na mimi mtoto wa marehemu Mahuba, na mimi mtoto, mtaziwa ngapi? Hiyo mirathi itagawiaje? Kumbe wabaki huko huko. Wabaki huko huko. Wallahi ni hatari sana ndugu zangu. Allah atunusuru, atunusuru, atunusuru. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, Mtume sallallahu katika hadithi hii anasema illa amahumullahu bil adhab min indihi, watu hawa ambao kuna mtu anafanya munkar kisha hawamkatazi, Mungu atawavisha adhabu kutoka kwake. Ndio tukasema kuwa ni laana ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo watu wajiandae. Lakini katika Qur'ani, katika suratul Imran, Ali Imran aya 104, Allah anasema waltakum minkum ummatun yad'una ila alkhair. Lazima lipatikane kundi linafanya kazi hii. Wapatikane watu yad'una ila alkhair wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar wa ulaika humul muflihun. Wapatikane watu wanaofanya kazi hiyo. Kongamano kama hizi zifanye kazi hiyo ya kuamrishana mema na kukatazana maovu. Anasema wa ulaika humul muflihun, watu hao watafaulu. Ndugu zangu, sitaki niwaudhi walionipa muda huu. Tulipokosea muda hapo asubuhi, basi tukawa tumekosea kila kitu, lakini namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie sote tuliofika hapa, atuondolee matatizo yetu, aturahisishie mambo yetu, azikinge familia zetu. Haya tuliyasikia twende tukayafanyie kazi, tuamrishane mema na tukatazane maovu. Subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin wa jazakumullahu khairan.